Nchini.
Idara ya uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro katika utekelezaji wa majukumu yake imewakamata watu 129 walioingia nchini kutoka mataifa mbalimbali bila kufuata sheria na taratibu za nchi, huku 45 kati ya hao wakimaliza vifungo vyao na kurudishwa makwao, pamoja na makundi mengine ya watu 259 katika kipindi cha mwaka 2017.
Naibu Kamishna wa Uhamiaji Ambrose Mwanguku ametoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari ofisini kwake mjini Moshi, ambapo amesema kukamatwa kwa wahamiaji hao kumetokana na taarifa zilizotolewa na raia wema na kwamba waliingia nchini kwa njia za panya, ndege pamoja na milango ya kuingia na kutokea.
Tulikamata jumla ya watu 129 hawa kwa wa mataifa mbalimbali, na wale ambao tuliwapeleka mahakamani wakafungwa na kumaliza vifungo vyao, jumla ya watu 45 walimaliza vifungo vyao kwa mwaka huu.
Kamishna Mwanguku amesema idara hiyo inakabiliwa na changamoto mbalimbali katika kutekeleza majukumu yake, ikiwemo baadhi ya watendaji na wananchi kushirikiana katika kuwahifadhi wahamiaji haramu, huku wakitumia fursa hiyo kama mradi wa kujipatia kipato. Aidha, naibu kamishna amesema serikali imefanikiwa kukusanya mapato kwa kipindi cha mwaka 2016 baada ya kuwapiga faini baadhi ya wahamiaji waliokuwa wakiishi kwa kutumia pasi maalum pamoja na wale walioolewa ama kuoa kutoka nje ya nchi na kuishi nao bila kufuata taratibu na sheria zilizowekwa.
Kutokana na huduma mbalimbali zinazotolewa tumekusanya milioni 218,650,000, na pesa ya Kitanzania kwa huduma ya kwetu ni zinatolewa kwa sasa hivi imeongezeka na moja, na pesa ya malipo ya uraia kwa mwanamke aliyeolewa na Mtanzania. Kwa hiyo katika euro kwa mkoa wetu kwa mwaka huu 2016 tumekusanya jumla ya euro 9,400 1,510. Kwa upande wa dola tumepata dola 400,693,620.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.